Mama Janet Magufuli ametoa wito kwa taasisi, mashirika, wafanyabiashara na watu wenye mapenzi mema kujitolea kusaidia watu wenye uhitaji maalumu, kwani kwa kufanya hivyo ni kutimiza amri kuu ya upendo ya Mwenyezi Mungu. Mama Magufuli amesema hayo wakati akitoa misaada mbalimbali kwa vituo vya kulea watoto wenye mahitaji maalumu vya Cheshire Home na Nyumba ya Matumaini huko Dodoma.
Nimefurahi sana kuwaona wanangu wa vituo viwili vya Cheshire na Nyumba ya Matumaini. Ingawa ningekuja vituoni kwenu kama ilivyokuwa nimepanga, ningefurahi zaidi. Lakini nimewaita hapa wachache mkiwa na wawakilishi wa wanangu waliobaki vituoni na walezi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali ili kuepuka mikusanyiko ya watu kutokana na ugonjwa wa mafua makali ya korona. Hivyo basi, kipekee kabisa ninapenda kuwapongeza wakurugenzi wa vituo hivi kwa kuzingatia hilo, nami leo nimewaita hapa ili kutoa kazawadi kangu kadogo kwa wanangu.
Aidha, mke wa rais amesema katika kipindi hiki cha Kwaresma cha kumbukumbu ya mateso ya Yesu Kristo ameamua kutoa zawadi hiyo kwa watoto hao ambao wameshukuru kwa misaada hiyo.
Neno la shukrani. Asante kwa zawadi ulizotupatia. Mungu awabariki.
Asante mama yetu, Mama Janet Magufuli, kwa kutukaribisha hapa Ikulu. Hatujawahi kufika hapa lakini leo tumefika. Na pia asante kwa zawadi ulizotupatia.
Mama Magufuli amekabidhi misaada hiyo kwa wawakilishi wachache wa watoto hao walioongozana na baadhi ya walezi wao, ikiwa ni hatua ya utekelezaji wa agizo la serikali la kuepuka mikusanyiko ya watu isiyo ya lazima kutokana na ugonjwa wa mafua makali ya korona. Misaada iliyotolewa ni pamoja na mchele tani 2, unga wa sembe tani 2, maharage kilo 830, mafuta ya kupika lita 830, sukari, vinywaji, biskuti, sabuni, mafuta ya kupaka, mashuka, nguo, viatu na vyandarua. Na mtazamaji, na sasa tutazame maoni ambayo umetumia katika mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. Nikianza na Goligota Magabe Mokono wa GGM Unit huko Geita. Yeye anasema majiji makubwa kama Dar es Salaam inapaswa kuweka utaratibu wa daladala kutowajaza abiria kupita kiasi ndani ya gari na kunawa mikono kabla ya kuingia ndani.
Ujumbe mwingine ni kutoka kwako wewe Bilal Said Mkeha wa Muyama, Kigoma. Unasema serikali ianzishe rasmi mpango wa kufanya mikutano yake ya kazi bila watu kukutana, na badala yake TEHAMA ichukue nafasi yake ili kuwezesha mikutano kama hiyo.
Nimalizie na Kamuhangire Beni Peter Wankasi Rukwa Sumbawanga anasema hongera sana Mama Janet Magufuli kutoa wito huo. Kutoa misaada ni moja ya ibada hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Asante mama kwa kutukumbusha na Mungu akubariki kwa kutoa misaada katika sehemu mbalimbali.
Na mtazamaji wa TBC1, asante kwa kututumia ujumbe kupitia kurasa zetu mbalimbali.